إنما الأعمال بالنيات.
أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndugu zangu, hili jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu litakupatia uhakika na uzito wake katika mizani pindi unapoona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubadilisha kutoka marhala moja ya ibada mpaka marhala nyingine. Bila shaka tupo na joto la Ramadhani, ni ayam, masiku machache tu tulikuwa ndani ya Ramadhani, na hii ni mojawapo ya neema kubwa kabisa ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku Muislamu. Kwa hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu silo jambo la khiari, bali ni jambo la lazim. Kila pumzi unayepumua wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada hilo ni kumswalia na kukumbushia tu ibada hii tukufu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna fakhr, hakuna yani sifa, hakuna shuur, hisia kwa mwanadamu mwenye akili kujifakhiri nayo kuanzia Nabii Allah Adam alayhi salam ila qiyam saa, kama zaidi ya Muislamu kuwa kwamba yeye kajaaliwa kuwa katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma ambaye ni bora. Allah subhanahu wa ta'ala kashusha mitume wengi na umma nyingi zilikuja kabla yetu sisi, lakini hakuna umma ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapatia ukamilifu wa risala, ukamilifu wa dini, ukamilifu wa kitabu na ukamilifu wa khairi zote zaidi ya ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio dini peke yake na ndio risala ya mtume peke yake ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliitangaza wazi akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Myahudi mmoja aliposikia aya imeshuka akamwambia Sayyidina Umar, wallahi hii aya ingeshuka kwetu sisi Mayahudi kwamba Mwenyezi Mungu amekamilisha dini, latakhadhna hadha yawman idan, tungeifanya siku hii kuwa ni Idi. Sayyidina Umar akamwambia hii siku ambaye aya ilishuka ni siku ya Arafa, siku ya Ijumaa, na ni Idi kwetu sisi siku ya Ijumaa. Ummatu Muhammad ndio umma bora na ndio umma ambaye utakaye jitanua zaidi katika janna kuliko umma zote. Misururu ya kuingia aljanna ni 120 kama ilivyokuja katika Sunan ya Tirmidhi. 120 hii 80 katika misururu hii au katika laini hii ni katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo misururu 40 iliyobaki ndio watagawana umma zilizotangulia. Kwa hiyo ndugu zangu, hauoni kwamba kuna haja ya sisi kukumbushana ya ibada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume ambaye ni rahma kwetu sisi, rahma kwetu sisi. Ni mangapi ambayo walikuwa wameharamishiwa umma iliyotangulia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaondolewa, tukasailishiwa, tukafanywa kwa mapesi, kwa sababu moja katika sifa ya bwana Mtume ni kwamba ni rehma kwa ulimwengu. Tatu, kabla sijaanza khutba, nakumbushia jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allah. Taqwa ndio asas, ndio msingi wa kila khair. Bila wewe kuwa mcha Mungu utaishi maisha ya dhiki hapa duniani, wa iyadhu billah, na kesho akhira utaishi maisha ya taabu. Kila khairi na kila saada imesajiliwa, imefungamanishwa na ucha Mungu. Riziki taqwa, watoto taqwa, Maisha mazuri taqwa, kuepuka na adhabu al-qabr taqwa, kuingia aljanna taqwa. Lakini Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi anazungumzia kuhusu neno la taqwa, anasema, na maneno haya ni yuktabu bimai dhahab, yanaandikwa na wino wa dhahabu. Anasema innal wa'idhina biha kathir wal 'amilina biha qalil, hakika wenye kuzungumzia ucha Mungu ni wengi, makhatibu wa msikiti, mihadhara, durus, mawaidha, minasaba ya harusi, makaburini, lakini wenye kuifanyia kazi, wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu ni wachache. Basi mimi na wewe tujitahidi tuwe katika hao alqalil, wachache. Tuzangu katika imani, tumetoka masiku machache katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia khairi nyingi sana. Watu wamefanya mengi, watu wameswali, wamefunga, wametoa, wamesoma Qur'ani, tumefanya mengi sana. Kwa wale ambao walifaidika, haniyan lakum, tunawapa mkono wa hongera. Na kwa wale ambao waliterereka au wakatereza, wakakosea hapa na pale, hawakufikia malengo, tunawapa mkono wa ta'zia, lakini usikate tamaa na rehema Allah subhanahu wa ta'ala. Yenda ikawa Ramadhani ulitereza, yenda ikawa Ramadhani ilikupata katika ghafla, na labda ulikuwa unataka kufanya mengi, umekuja kugundua wakati wa mwisho. Usikate tamaa. Allah subhanahu wa ta'ala kakutoa katika Ramadhani, katuleta katika mwezi wa Shawwal, mwezi ambao vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufungamanisha na Ramadhani kwa khair. Akasema, man sama Ramadhan thumma atba sita min Shawwal kana kasiyami dahr, atakayefunga Ramadhani kisha akafunga siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal ni sawasawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Kwa hiyo fadhila zipo, ibada zinaendelea, khairi zipo. Kwa hiyo usikate tamaa, wewe bado upo hai, una mengi unaweza ukafanya. Ndugu zangu katika imani, ni wangapi wamedondoka katika safari hii? Ni wangapi? Tulivyokaa hapa sisi, tulivyokaa hapa sivyo tulivyokaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yenda ikawa jirani yako alikuwa na swali na wewe pembeni hayupo, alikufa ndani ya Ramadhani. Wengine wamekufa siku ya Idi, yeye yake yameshafungwa, hakuna tena, amali zake zote zimesimama, ila kama alikuwa ana mtoto mwema atamuombea, au ana sadaka jaria, au elimu yenye kufaa, wama ashba dhalik. Lakini kama hana hayo, basi habari zake zote zimeshawekwa katika sanduku ya sahau katika ulimwengu huu. Wewe na mimi tuna fursa ya kurekebisha yale ambayo tuliyakosea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna nafasi nyingine tena ya kuendeleza yale khairi ambayo tulikuwa tukifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni ibada ipi ambayo inafanywa ndani ya Ramadhani ambayo nje ya Ramadhani haifanyiki? Kama ni kufunga kunaendelea, kama ni kuswali qiyamul layl kunaendelea, kama ni kutoa sadaka kunaendelea, kama ni kusoma Qur'ani vile vile kunaendelea. Ndugu zangu katika imani, inanijia katika fikra maneno ya Abu Bakar radhiallahu anhu pindi alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasimama na kuambia Waislamu, maana Waislamu walivunjika moyo, wengine wakawa wanaongea maneno ya ajabu. Mtume kufariki ilikuwa ni mfadhaiko mkubwa sana, watu akili zikaruka, vipi mtume ameondoka duniani, kiumbe bora kama huyu? Abu Bakar akasema, man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad kad mat, yoyote yule anayemwabudu Muhammad apate kujua sallallahu alaihi wasallam Muhammad ameshakufa. Na kama wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu, basi Allah hai daima la yamut. Na mimi nawaambieni na kuiambia nafsi yangu, man kana ya'budu Ramadhan, yoyote yule alikuwa anaiabudu Ramadhani, basi Ramadhan kad intaha, Ramadhani imekwisha. Ramadhani ni makhluq, Allah ameumba, ni mwezi huu kama miezi mingine, inakuja ikienda, imeenda zake. Lakini yule ambaye ulikuwa ukijipinda, ukiswali usiku katika baridi, ukisoma Qur'ani, ukifanya mengi ya khairi, ukimwabudu yeye, Pata kujua kwamba Mwenyezi Mungu yuko hai. Tusiwe watu wa kuabudu Ramadhani, tusilegeze kamba kama baadhi yetu sasa hivi tumesharudia hali yetu ile mbaya ya zamani. Namshangaa fulani Ramadhani nuru kwenye uso wake, hakosekani safu ya mbele msikitini, kila siku juzu mbili tatu. Sasa hivi ilipotangazwa Idi, na yeye alitangaza vita na misikiti. Kwa ndugu zangu katika imani, hakuna mawaidha na hakuna maneno ambayo yanaweza kupiga moyo wa Muislamu msasa. Nikisema msasa, wanajua mafundi ni nini. Chuma ambayo imejaa kutu inachukuliwa ile sandpaper, inapigwa msasa, ile chuma iwe safi. Na moyo wa Muislamu msasa wake ni Qur'an. Allah anasema fadhakkir bilquran, kumbushia na Qur'an. Hakika hakuna khitab, hakuna khutba wala mawaidha zaidi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah tutaishi katika khutba hii fupi na baadhi ya ayat ambazo tukishikamana nazo zitatuzuia sisi kuenda katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki. Jambo la kwanza ndugu zangu katika imani, Ramadhani ilivyokuwa na khairi nyingi, pata kujua kwamba shetani halali. Kabla Ramadhani kafanya mambo yake, katuwekea mitego katika Ramadhani. Wale ambao walipoteza wakati wao na msalsal, kuangalia sinema, michezo, mipira wa maashba dhalik, haikumtosha hayo. Anajua kwa Mwenyezi Mungu amewasameheni madhambi yenu. Wengine wamebadilisha tabia zao, wamerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shetani anarudi, kazi yake imeambulia patupu, anataka kukurudisha ulipokuwa mwanzo. Wallahi utashangaa, mwezi wa Ramadhani, usiku wa Idi, mtu anampigia simu hawara wake, girlfriend wake, amekaa mwezi mzima, amejizuia na haramu, amejizuia na zinaa, amejizuia na miraa na sigara na bangi, yote haya, lakini inapotangazwa Idi, na yeye anatangaza maasi yake tena. Shetani anakungoja, anataka urudi katika ile hali yako. Anampigia mwanamke simu, anamwambia Ramadhani imekwisha, turudie tulipoachia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupatia onyo, anatuambia kuhusiana na huyu shetani kwamba tusimfuate, wala tattabi'u khutuwatu shaitan, wala msije mkafata nyayo na kwatu za shaitan. Shaitan hawezi kuja kuambia usiswali, anakuwekea mitego. Sala unaacha polepole, istidrajan. Ulikuwa unaswali safu ya kwanza, unaswali safu ya pili, mara ya tatu, mara nne, mara umetoka nje ya msikiti, mara unakuja umechelewa, mara unaswali nyumbani, mara unaacha kuswali. Shetani hawezi kuambia usiswali kabisa, anakuachisha pole pole, kidogo kidogo. Na ndio wengi wetu unaona leo katika Ramadhani walikuwa na imani, wakiswali wakijipinda, sasa hivi misikiti wameshaiaga, anapita mbali kabisa, kana kwamba yeye hakuwa katika siku chache katika msikiti huu. Kwa hiyo shetani, ndugu zangu, anajua yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo yeye kubwa lake ni kutuharibia yote yale mazuri ambayo tuliyafanya. Kwa jambo la kwanza, jua kwamba Allah amekwambia inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwwa, shetani kwenu nyinyi ni adui, na nyinyi wanadamu mfanyieni shetani kuwa ni adui yenu nyinyi, kwa sababu shetani anataka kuwa na nyinyi katika moto wa jahannam, wa iyadhu billah. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili inafungamana na nukta ya kwanza hii. Baada ya shetani kukutangazia yani maasi, anataka sasa wewe uingie mzima mzima katika maasi, uanze kuharibu amali yako baada ya nyingine. Umeswali qiyamul layl, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia khairi nyingi katika sala za usiku hizi. Tarawih tulikuwa tunajaa misikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama mal imam hatta yansarif kutiba lahu qiyam layla, atakayesimama na imam fi salatu tarawih mpaka akamaliza na imam, basi anahesabiwa kwamba yeye amesimama usiku kucha katika ibada. Hii anataka iondoke kwako wewe, anataka ifutwe. Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani anasema inna lillahi utaqau minan nar wa dhalika kulla layla. Katika mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anawaondoa watu katika moto wa Jahannam. Yeye anataka kukurudisha huko.
Atakurudisha vipi? Atakubeba? La, anataka kuharibu yale uliyofanya yote wewe, yawe kwa Allah ni habaan manthura. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia mwanamke enzi ya Makka. Huyo mwanamke alikuwa anajulikana mashuhuri kwa kushona nguo, akiwaajiri watu kumsaidia kushona nguo. Biashara kubwa hii, watu wanashona nguo kwa fujo mchana, ikifika usiku zile nguo au jioni wanazifumua na kuziharibu zile nguo. Ibn Kathir anaongelea katika hii. Huyo mwanamke alikuwa akiishi Makka. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa mfano wake kwenye Qur'an, anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msije mkawa kama yule mwanamke ambaye alikuwa akishona nguo kwa taabu, kwa shida, ya raita angekuwa anauza zile nguo au anatoa sadaka, lakini yeye zile nguo hatoi sadaka wala hauzi, anazifumua na kuziharibu. Hiyo ndio mfano wa yule mtu ambaye anafanya amali njema kisha anakuja anaziharibu. Na wengi tuko katika hapo, na hakuna jambo ambalo linamharibia Muislamu ibada zake na amali zake kama adh-dhunub al-khalawat, madhambi ya siri. Haya ndo madhambi yanatumaliza sisi. Ama ya dhahiri, haya ndo mabaya zaidi. Siri, kwa sababu tunaona watu watatuona. Kwa hiyo unafanya madhambi yako kisiri, fulani na ilani wasikuone, lakini umesahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Ikishaingia giza, unaingia katika mambo yako www. Katika mawake za zinaa, picha ambazo ni khalia, una chat na wanawake wa watu, wake za watu, watoto wa watu, ukidhania kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuoni. Hizi simu, ndugu zangu katika imani, ni neema kubwa ambayo Allah ametujalia, lakini simu leo ndio imekuwa asasi, imekuwa ni msingi mkubwa wa maasi leo. Hauwezi wewe ukafanya jambo sasa hivi utakuta lile jambo limeshikamana na simu yako. Mtu anaingia katika picha chafu, sinema chafu, wengine waiyadhu billah, anaangalia sinema chafu, anapitiwa na usingizi mpaka simu yake inaanguka. Mtoto wake anakuja kumwambia, baba, simu yako imeanguka hii. Baba alikuwa anaangalia nini? Anaangalia pornography usiku. Hii ndio ilivyo hali, ndugu zangu. Haya ni mambo yapo na tunajuana, na haya ndio mambo ambayo yatakwenda kukuharibia amali zako siku ya Kiyama. Haya ndio mambo ambayo yatakuletea hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtapata kuwajua watu aqwamun yawm alqiyama yatuna bihasanatin amthali jibali tuhama bayda. Mtume anasema nitawajua watu siku ya Kiyama kwa alama. Alama gani? Yatuna bihasanatin, watakuja na hasanat, sala, saum, zaka, tilawat alquran, sadaqa, tasbih, mambo mengi mazuri. Amthali jibali tuhama bayda, mfano wa jabali liko Maka kubwa safi kabisa. Kisha Mwenyezi Mungu fayaj'al Allah habaa manthura, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizo amali zote nzuri atazikataa na kuzitupilia mbali. Hii hadithi anaipokea Thuban radhiallahu anhu, anasema tuliingia hofu, tukaanza kutetemeka. Ni nani hao ambao wamefanya mema kisha wanakuja siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa amali zao? Ndio kina sisi waiyadhu billah Waislamu tunafanya mema kisha kwenye giza tunafanya machafu. Usiku unazunguka na gari, hakuna anayekuona kwenye gari yako tint, unatafuta wanawake, unazunguka subhana, miziki. Haya yote unadhania kwamba watu hawakuoni. Naam, hawakuoni, lakini Allah anakuona. Hizi madhambi ya siri ndio Mtume anayezungumzia. Fayaj'al Allah habaa manthura, kisha Mwenyezi Mungu anazikataa amali zote hizi. Thuban akamwambia Rasulullah, sif lana, tuambie ni kina nani hawa? Hawa ni kina nani hao ambao watapata hasara siku hiyo, ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawafichuria siri zao, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuliwa. Mtume akawaambia, innahum ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu katika dini.
Wa min jildatikum, ni ndugu zenu katika imani na vile vile ni ndugu zenu katika damu. Sikia sifa yao, hata sifa zao zingine hatuna sisi. Yakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun. Allahu akbar. Hawa watu mpaka swala ya usiku wanaswali qiyamul layl. Qiyamul layl wangapi tunaweza sisi? Imebaki katika vitabu tu. Mtu ataswali qiyamul layl kwa sababu anadaiwa au ana kesi kotini, ndio siku hiyo ataamka usiku, au amedhulumiwa atasimama usiku. Lakini mtu kusimama lillah wa fillah ni wachache sana. Hawa ama amali zao zinakataliwa, yakhudhuna min al-layl kama ta'khudhun. Na sala ya usiku Mwenyezi Mungu anasemaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sharafa al-mu'min, bal ni nasiha kali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema atani Jibril, kanijia Jibril alayhi salam, faqala ya Muhammad, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ish ma shi'ta fa innaka mayit. E Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishi utakavyoishi wewe ni mayit. Wahdab ma shi'ta, mpende utakampenda, fa innaka mufariqu, jua kwamba mtaachana naye. Pende baba yako, mke wako, watoto wako, rafiki yako, mtaachana. Wa'mal ma shi'ta, fanya utakachokifanya, amali ya khairi na amali ya shari, wa iyadhu billah, fa innaka majziyun bi, utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akaambiwa maneno mazito sasa, kana kwamba Mtume, sikilize hapa, wa'lam ya Muhammad, e Muhammad, amepata kujua anna sharafa almu'min qiyamul layl. Subhanallah, yani hii aliambiwa khas, wa'lam ya Muhammad anna sharafa almu'min, heshima ya muumini ni kusimama usiku, salatu layl. Hawa wameswali, Mtume anatuambia yakhudhuna min al-layl, hawa wanaswali usiku. Allah anawasifu hawa, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'a, wanaachanisha mbavu zao na vitanda vyao, lakini wa'iyadhu billah yawm al-qiyama amali zao zinakataliwa. Mimi na wewe tuko wapi hapa? Sif lana ya Rasulullah, tuambie ni kina nani? Mtume akasema innahum ikhwanukum wa min jildatikum ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun walakin aqwamun. Hawa watu sasa shida yao kubwa, madhambi yao makubwa, idha khalu bimaharimillah intahakuha. Hawa ni watu wakiwa hakuna mtu anawaona, hakuna mwanadamu anamuona, basi anamuasi Mwenyezi Mungu vilivyo. Anasafiri nchi hajulikani, anakunywa pombe, anachukua mwanamke wa zinaa, anafanya kila aina uchafu, hakuna anayemjua, lakini amesahau kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Haya ndo madhambi yanatumaliza ndugu zangu katika imani. Unamwona mtu amekaa kwenye kona na simu yake, unadhania anasoma Qur'ani au anasikiliza mawaidha, kumbe yuko katika ulimwengu mwingine kabisa. Tena ndugu yangu, wa bil munasaba, chunga sana sitri ya Mwenyezi Mungu. Hakuna neema kama sitri ya Mwenyezi Mungu. Mmoja, nikifunga hii nukta, mtu mzima miaka 60, yeye alikuwa anaishi na familia yake, lakini alikuwa ni mtu tabia chafu. Ana simu zake mbili, moja ni maarufu inajulikana nyumbani, akifika pale anaiacha juu ya meza, hakuna mtu anaigusa ile simu, hata password haina. Lakini kuna simu iko ndani ya gari, ina nabaun adhim, imefichwa ndani ya gari. Yawm min al-ayyam amekuja nyumbani, amechoka, ametupa funguo za gari, anamwambia yule mtumishi wa nyumbani, kanisafishie gari, baada ya kula kuna mahali nitakwenda. Akaingia akala, akapumzika. Yule mfanyakazi anaosha gari. Yule mfanyakazi alipoosha gari, chini ya kiti akisafisha, akakutana na simu, simu haijui. Akaichukua ile simu akaenda kuiweka juu ya meza pale. Akamwambia mama, simu ya mzee hii. Mama akiangalia, si simu ya mzee, iweke labda ya rafiki yake. Ikawekwa juu ya meza. Mama anaendelea shughuli zake, shetani akamjia yule mama kwenye fikra zake. Akamwambia sio ile simu, labda kuna picha za harusi. Mwanamke anamdhania mume wake mazuri, labda ya rita angekuwa ameoa, labda kuna harusi ya hujui, labda ni ya mke wa pili hivi na vile. Yule mwanamke alipokwenda kuichukua ile simu, yale mambo aliyokutana nayo, zile picha chafu, baba mtu amepiga na wanawake uchi, yale machafu anayofanya, yule mama alipoteza fahamu.
Pressure ilipanda juu, akaenda kwa hospitali. Chunga sana sitri ya Allah. Allah amekustiri wewe, hii ni neema kubwa sana. Ende ikawa sikufedheshi hapa duniani, lakini ujue kwamba siku ya Kiyama Allah anasema yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuliwa. Ittaqillah haythuma kunt, muogopeni Mola wenu popote mlipo pale. Kwa hiyo ndiyo sisi tusiharibu amali zetu kwa kufanya maasi ya khalawat, madhambi ya siri. Wewe unapotaka kufanya uchafu mkumbuke Allah. Hili jambo nalolifanya mimi, lau mauti ukinipata mimi nitasema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Unataka kufanya zina, ukafa katika zina. Unataka kunywa pombe, ukafa katika pombe. Unataka kula miraa, ukafa na mirungi ndani ya mdomo wako. Iulize nafsi yako, utaweza kutoa shahada? Utakwenda na nini na sura gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, tuchunge sana haya madhambi ya siri. Ndio wengi wetu tunapoteza hapo, wengi wetu tunapotea hapo. Wewe fanya ya kufanya, lakini ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona na Allah subhanahu wa ta'ala anajua yote unayofanya wewe. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, madhambi ya siri ni mojawapo katika maangamivu makubwa ambayo yatampata mja siku ya Kiyama. Lakini ikiwa tumetereza, tujue kwa kuna Mola ambaye anasamehe madhambi. Yenda ikawa mimi na wewe tumetereza yawm min al-ayyam, usikate tamaa, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe msamaha, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Bal arjah aya fi kitabillah, aya ambaye ndiyo kumpa mtu matumaini makubwa katika Qur'ani ni aya ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia huyu mwanadamu na kumuita kwa huruma arudi kwake. Anasema qul ya ibadi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Waambie waja wangu, Allah hakutuita sisi waambie wenye kuniasi au mujrimin. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu waliodhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anafuta na kusamehe madhambi yote bishart utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nukta ya tatu ni nukta ambayo inaishi kwa malengo ambayo mwanadamu kaumbiwa. Allah subhanahu wa ta'ala katumba sisi kwa sababu ya ibada. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba wanadamu na majini isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio ghaya, hiyo ndio malengo, hiyo ndio taklifu ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemwekea mwanadamu na jini, al-ibada. Kwa sisi tumeumbiwa ibada, haya mengine ni ya ziada ambayo vile vile yamefungamana na ibada. Kwa yoyote yule atakayekwenda kinyume na misimamo na matakwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sisi ya ibada, atakuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu au anakwenda kinyume na yale malengo yaliyoumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi kila tunachokifanya sisi la khairi ni ibada. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi anasema, aliulizwa kuhusiana na ibada ni kitu gani, akasema al-ibada hi ismun jami' likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Ibada ni neno imekusanya mengi katika yote ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, min al-aqwali, kutokamana na matamshi, mazungumzo, wal af'ali, na vitendo, dhahiruhu wa batinu, viliko wazi na vilivyojificha, vyote madamu ni mambo ya khairi, yote inaingia katika ibada. Kwa hiyo kuamka kwako mpaka kulala kwako ni ibada. Tumefunzwa na Bwana Mtume, tukiamka tuseme nini, tukilala tuseme nini, tukila tuseme nini. Hata mtu akimuingilia mke wake ameambiwa aseme nini. Ukiingia chooni, yote ni ibada. Myahudi anashangaa, anasema dini hii inawafunza nyinyi mpaka kuingilia wake zenu, mpaka mtu kukidhi haja yake. Naam, hii ni dini ambayo ni kamil shamil.
Alislam ndio dini iliyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yote ni ibada. Kwa hiyo ukienda kinyume na haya utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu na kumnyima haki yake. Kwa hiyo sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu kama tulivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndani ya Ramadhani, ndugu zangu katika imani, ikiwa wewe unaweza kuvumilia na kukaa na kusubiria halali, ukamwacha mke wako halali, ukaacha chakula chako cha halali, kinywaji chako cha halali ukakiacha, vipi unashindwa kuvumilia haramu katika mwezi wa Ramadhani? Vipi? Wewe si ni yule yule ambaye umejizuia halali katika mwezi wa Ramadhani? Vipi tena Ramadhani imekwisha umeanza kubobea mambo haramu? Unamdanganya nani isipokuwa unaidanganya nafsi yako? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kila kitu yako wewe ni ibada maadamu iko katika ridhaa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabuduni Mola wenu mpaka yaqin, al-maut wafikie. Wallahi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima. Haimaanishi mtu kufa katika sala na yule ambaye hajakufa katika swala kwamba yule alikufa katika swala ni bora kumshinda yeye, lakini hizi ni mojawapo katika bushra ambazo mtu akizipata ni katika husnul khatima. Mtu amekufa anaswali au anasoma Qur'an au anakwenda msikitini au katika mambo ya khairi. Hiyo ndio kitu ambacho kila Muislamu anatamani, na haiwezi kupatikana ndugu zangu katika imani ila kwa kufanya ibada. Akili yako inazunguka katika ibada. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu saba ambao Allah atawapatia kiburi, watu ukiangalia nyoyo zao zimefungamana na khairi. Anasema Mtume, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye moyo wake umetundikwa misikitini. Qalb imetundikwa msikitini, qalbu ambaye ina mafungamano na Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka mtu kama huyu anapenda msikiti, kila wakati anafikiria msikiti, asilimia kubwa yeye atakufa katika khairi, tofauti na yule ambaye mawazo yake ni kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi kuna vijana baadhi yao habari zilitufikia za kutisha kabisa. Mtu siku ya Eid miaka nyuma hiyo, Yaumul Eid, kijana wa Kiislamu miaka 25, mmoja katika mitaa ya mji huu amekwenda kama alivyokuwa wenzake, amekula chakula chake cha mchana siku ya Eid, akaagiza kuagiza kama ni mirungi na mengineo, akafanya na kufanya. Ilipofika usiku, kama wanavyofanya baadhi ya vijana, akachukua na mwanamke wa zinaa, wakaenda kuzini. Yeye kwa sababu ile mirungi inamfanya nguvu zake za kiume zinapungua, akaenda kununua madawa yale ya kuongeza nguvu, ya kusisimua misuli. Akameza zile tembe, zikamzidi nguvu juu ya kifua cha mwanamke, akapata heart attack juu ya kitendo cha zinaa. Yaumul Eid. Ndugu zangu, huo ni mwisho ambao hatutaki wala tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie, lakini itampata mtu kama yeye, mtu ambaye moyo wake umefungamana na uchafu. Anakwenda kuzikwa kijana, anakwenda kuoshwa, nguo yake inabidi ipasuliwe, ndani ile suruali yake imembana, suruali jinsi imemshika, makasi inabidi kati, suruali imejaa bangi, imejaa pombe, imejaa uchafu. Utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani. Kwa ndugu zangu, tumwabudini Allah subhanahu wa ta'ala mpaka tuondoke katika ulimwengu huu. Huu ulimwengu, acha nikwambie, wewe leo uko hai, watu wanakujua, watu wanacheka na wewe, watu wanafurahi na wewe. Wallahi ukizimika, ukifa wewe, baada hata masaa watu wanakusahau. Watu wanakwenda kuzikana makaburini, wallahi hawamzungumzia aliyekufa, wanazungumzia siasa, wanazungumzia mpira, watu wanacheka kana kwamba yule aliyekufa hawamjui. Ndugu zangu katika imani, hii dunia isikughuri katika kutafuta riziki yako. Riziki ziko aina mbili. Riziki ya kwanza ni hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, watoto, mali, kazi, afya. Hii ni riziki.
Allah ametupatia hapa duniani, na kuna riziki nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia, tutaondoka naye hapa duniani mpaka katika janna. Na ni ibada. Hawa watoto utawaacha, magari yako utaacha, majumba yako utaacha, lakini riziki ya ibada ya salatu al-layl, ya saumu ya Jumatatu Alhamisi, ya salatu dhuha, hizi ibada unazofanya wewe ndio riziki Mwenyezi Mungu amekuruzuku nao, utaondoka nayo, itakusaidia kaburini na kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala kunakusaidia. Usighurike na ulimwengu huu ukamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale ambaye amekuruzuku wewe, ukidhania kwamba umefika. Ndugu zangu, utasaulika hapa duniani, watoto wako watakusahau, mke wako ataolewa, mali yako itarithiwa, na hakuna atakayekukumbuka. Kitakachokukumbuka wewe ni amali yako hii, sala yako hii ya Jumaa, ulisoma Qur'ani asubuhi, ulifanya tasbih, ulitoa sadaka, uliamrisha mema. Haya ndio mambo ambayo yatakayokusaidia kesho. Na uwezi ukajua, ndugu zangu katika imani, ni amali gani ambaye itakayekuingiza wewe janna. Yule mwanamke kahaba wa Bani Israili alipokwenda kunywa maji kwa sababu anasikia kiu, alimpata mbwa anazunguka kile kisima kwa kiu. Akaiambia nafsi yake, huyu mbwa anachokisikia nachokisikia mimi. Kwa hiyo akatoa kiatu chake akamchotea maji akamnywesha yule mbwa. Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi sab'a samawat akafurahi na kile kitendo, akamsamehe yule mwanamke yule kahaba madhambi yake yote kwa sababu ya amali ya kumnywesha mbwa maji. Je, ukimnywesha mwanadamu? Je, ukimsaidia mwanadamu? Je, ukifanya khairi wewe itakusaidia kiasi gani mbele Allah subhanahu wa ta'ala? La tahkiranna min al-ma'ruf shay'an, usiache kufanya wema. Hauwezi ujua ni ibada gani itakayokuwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ndugu zangu, nukta za mwisho ya mwisho ni kwamba sisi tukithirisha sana kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza, la in shakartum la azidannakum, mkimshukuru Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishieni katika khairi. Allah amekupa afya, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wallahi afya, afya hakuna kama afya. Waulize waliolala hospitalini, ndugu zangu katika imani, waulize hali yao wale ambao wameamka na madawa, wanalala kwa madawa, wanapumua kwa mapaipu, wanakula kwa mapaipu. We Allah subhanahu wa ta'ala amekuhifadhia afya yako, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na kila unapozidi kumshukuru Mwenyezi Mungu ndivyo anavyozidi kukuzidishia. Wewe unapozidisha taa, unapozidi kumwabudu Mwenyezi Mungu, ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyozidi kukuongezea. Unapozidi kutoa mali yako, Allah subhanahu wa ta'ala anazidisha. Kwa hiyo la in shakartum la azidannakum, mkimkithirisha Mwenyezi Mungu kumshukuru, Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishia. Nukta ya mwisho kwa sababu ya wakati ni kumwomba Mwenyezi Mungu atukabalie tuliyofanya. Hakuna anayejua kama Ramadhani yake ilikubaliwa. Hakuna. Kama kuna mmoja anajua imekubaliwa, anyanyue mkono wake aseme na uhakika imekubaliwa. Hakuna. Hakuna. Mmoja katika salaf anasema, anaapa, wallahi lao ningelijua Mwenyezi Mungu amekubali amali yangu mithqala dharra. Dharra ni unapofungua dirisha, ile miale ya jua inapoingia, ile vumbi ndogo inayozunguka ambayo unaiona kwa tabu, hiyo chembe moja ndiyo dharra, udogo wake. Anasema lao ningelijua Mwenyezi Mungu amenikubalia amali yangu moja mithqala dharra, basi kwangu mimi ni khairu min ad-dunya wa ma fiha. Inma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Haka Mwenyezi Mungu anakubali amali za wacha Mungu. Wema waliotangulia walikuwa wanaogopa, wanafanya amali njema huku wanaogopa. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, hawa watu walikuwa wanatoa, wanafanya na huku nyoyo zao zinaogopa Mwenyezi Mungu asikubali amali zao. Aisha anamwambia Rasulullah, hawa ni wale wazinifu na walevi na waizi. Tunakwambia la, hawa ni wale wanaofanya mema na huku wanaogopa Mwenyezi Mungu asikubali amali zao. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema aya ya mwisho, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Naomba ya Rabb atakabalia amali zetu. Tumefanya mengi, tumejitahidi pamoja na Wetu watu wamefunga, watu wametoa, watu wameswali, watu wamesoma Qur'ani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalia. Na bushra, nimeona tafsiri nzuri ikasema ni watafsirie na nyinyi. Yoyote aliyesali siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani, ashra awakhir, ikiwa wewe ulipatikana msikitini, labda habari hii kwa wengine ni mpya, salatu al-maghrib au salatu al-isha au salatu al-fajr, 10 hii, haya masiku 10 hii, pata bishara kwamba inshallah Mwenyezi Mungu amekujalia upate Lailatul Qadr. Kwa sababu yoyote atakayesimama, na moja katika kusimama ni sala za jamaa kama wanavyosema baadhi ya maulama, aliyeswali maghrib katika siku hiyo au isha au salatu al-fajr katika jamaa msikitini, inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia katika hao. Na hii yote ni rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefanya mengi na vile vile tumefanya makosa mengi, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile atusamehe. Na mwisho kabisa, ndugu zangu katika imani, tusiache kufanya mema, turudie yale ambayo tunayafanya ndani ya Ramadhani. Tusome Qur'ani japokuwa peji moja kwa siku, japokuwa sura moja, lakini isikupite. Khairul a'mal adwamuha wa in qall, bora ya mali ni ya kudumu hata kama ni kidogo. Jumatatu na Alhamisi, siku sita hizi funga ndugu yangu, hauwezi ukajua. Wallahi mwaka juzi jamaa mmoja tumeswali naye mwaka jana, tumefunga naye Ramadhani, amekula Idi siku ya pili, kichwa kinamuuma, tumbo imechafuka, anakwenda hospitali mwenyewe kajipeleka kwenye chemist kwenda kununua dawa, gas inamsumbua. Ameingia pale, jamaa mmoja anampigia simu, ametukutane baada ya asr, iko baada ya dhuhur. Ameingia chemist, anangoja kupewa dawa, akajisikia vibaya, faraka alhaya, fariki. Rafiki yake anamngoja msikitini asr, anaambiwa bwana fulani unamngoja ni maiti. Hauwezi ukajua ndugu yangu, usipoteze fursa hizi. Siku sita ukifunga unalipwa mwaka mzima, utapata wapi wewe fursa kama hii? Na ni kipi ambacho kinakuzuia wewe kufanya isipokuwa ni shetani? Wewe unaweza ukakaa njaa katika safari siku nzima na usilipe chochote na ukakaa, kwa sababu huna maji ya kunywa maji au hamna hoteli, safari ndefu, lakini kukaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kulipwa unaona ni kazi ngumu sana. Ndugu zangu, haya masiku sita tufunge, Jumatatu na Alhamisi, swala ziendelee, kusoma Qur'an na khairi zote ulikuwa unazifanya wewe endelea nazo, vile vile ni alama kwa Mwenyezi Mungu inshallah amekubali amali zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin wa fi Gaza wa fi kulli makan.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.